Mimi naitwa Alois Porokwa, natoka Tanzania, natoka kwenye mkoa wa Manyara, kijiji cha Emboret, wilaya ya Simanjiro. Nimekuja hapa kwa ajili ya mkutano wa UNEA 6 na nimekuja kama mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali linaloitwa Nalepo.
Na umeweza kunufaikaje na mkutano huu wa UNEA 6 ukiwa unatokea kwenye jamii ya watu ambao wana asili ya kukaa sehemu ambazo ni kame na labda huenda zimeathirika pia na mabadiliko ya tabia nchi?
Nashukuru sana, nimefaidika sana kwa sababu kwanza hii ni mara yangu ya kwanza kuhudhuria mkutano mkubwa wa namna hii, na pia nimeweza kukutana na jamii nyingi za watu wa asili, na ni kweli kwamba sisi kama wafugaji tumeathirika sana na haya mabadiliko ya tabia ya nchi. Kama mjuavyo, wafugaji wanategemea maji na malisho ili mifugo yao iweze kuneemeka na wao waweze kuneemeka. Kwa hiyo kwa miaka hii ya nyuma tumeathirika sana na mabadiliko ya tabia ya nchi, haswa kwa upande wetu wa kijiji cha Emboret na maeneo yote ya Simanjiro, na mifugo yetu mingi imekufa kwa njaa. Na mifugo ikifa, ina maana kwamba ni rasilimali ambayo tunaitumia katika maisha yetu, ni kama benki, ni sehemu ambayo tunaweza tukapata pesa kwa ajili ya kununua vyakula, kusomesha watoto, kupeleka wagonjwa hospitalini na mahitaji mengine mbalimbali. Kwa hiyo kama mifugo inakufa, ina maana kwamba hata Wamasai watakufa. Kwa hiyo mkutano kama huu umekuwa fursa kubwa sana kwangu kama mkurugenzi wa shirika la Nalepo, ili nikirudi huko nyumbani niweze kuhamasisha na kutoa mchango wangu mkubwa zaidi kuhakikisha ya kwamba tunaendana na wimbo ambao dunia nzima unaimba sasa hivi wa kujaribu kuhifadhi mazingira, kujaribu kuondokana na uharibifu wa hewa na kujaribu kuhakikisha ya kwamba kila mtu anahifadhi mazingira.